Lakini pia tumeongeza jedwali linalohusu mabaraza ya ardhi ya kata, kwa sababu mabaraza ya ardhi ya kata kiutaratibu yanapaswa wale wajumbe wagharamiwe na halmashauri kwa maana ya kulipwa zile posho au stahiki zao wakati wanasikiliza mashauri ya ardhi. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti na uwezo mdogo wa halmashauri wa kiuchumi, imetulazimu gharama hizo sasa ziende kwa wahusika ambao watakuwa wanafungua mashauri katika mabaraza ya kata kwa ajili ya usuluhishi. Lakini kutakuwa pia na kuna kipengele kinazungumzia masuala ya kutembelea maeneo. Mabaraza ya kata yanaposuluhisha migogoro huwa yanapaswa kwenda kutembelea eneo ambalo lina mgogoro ili waweze kusuluhisha vizuri, kwa sababu wanakuwa wanalitambua eneo vizuri. Kwa hiyo tumependekeza yule aliyefungua shauri ndio agharamie kutembelea eneo, kwa sababu kama akishinda kesi yeye mahakama mwisho wa siku au baraza la ardhi na nyumba wilaya huwa zinatoa gharama ambazo amezitumia wakati wa kuendesha shauri. Kwa hiyo gharama ya kutembelea eneo itakuwa ni shilingi 135,000 ambayo hii atailipa aliyefungua shauri, na kama atashinda kesi, maana yake zile gharama za alizozitumia zote wakati wa uendeshaji wa kesi mahakama hutoa gharama, kwa hiyo atazidai na atalipwa.
Wakati huo mabadiliko ya mabaraza yalikuwa hayajafanyika, yalikuwa bado yanatoa haki kwa wale wanayelalamika. Sasa hivi yanasuluhisha. Sasa manake yule atakayeshinda ndo yule aliyeshindwa mpewa tuzo sijui, huwa anaweza akafungua kesi ya madai na zile gharama zote alizozitumia zinaunganishwa pamoja na hizo, analipwa. Kwa hiyo mimi ningependekeza ibaki shilingi 60,000 kwa wananchi wetu.
Mimi napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, tushuke kwenye 130,000 angalau tuende hata kwenye 60,000, kwa sababu wanaopata adha hiyo ni wazee.
Mimi ningeshauri ibaki kiwango hicho hicho. Watu wengi wanaolalamikia mashamba ni watu maskini. Kwa hiyo kikiongezeka hiki kiwango itakuwa shida.
Mimi kwa mawazo yangu sasa, mimi naona isiyo mbaya 130,000 kwa sababu ni tofauti tofauti. Asante mwenyekiti.
Kwanza wananchi wetu wengi, wengine wanaoonewa wanakuwa ni wazee, wengine wajane, ambaye hawana uwezo wa kuweza kumudu gharama hizo. Lakini pia gharama hiyo, kwa sababu mabaraza ya ardhi ya zamani yalikuwa ni mabaraza yanayotoa hukumu, lakini sasa hivi mabaraza yale hayatoi hukumu. Mabaraza yale yanaenda kufanya usuluhishi, na kwa sababu ni usuluhishi, ninaamini kabisa mtu anaweza akapata usuluhishi na asiridhike, lakini akaamua kukata rufaa na kwenda kwenye baraza la nyumba na ardhi la wilaya ambako nako ataenda kutumia gharama. Sasa akitoa 130,000 kwenye baraza la usuluhishi, bado hajaenda kwenye baraza la wilaya. Anapoenda kwenye baraza la wilaya anatumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo tumefanya maamuzi hayo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu ili waweze kumudu zile gharama, lakini na hatimaye kesi ziweze kufanyika wakiwa kwa usahihi zaidi. Ndio sababu kubwa iliyotufanya tuweze kushusha na kubakisha shilingi 60,000.
Baada ya kukaa na kutathmini, wameona wajumbe wale wa baraza la kata huwa wanatembea saa nyingine umbali mrefu katika kutafuta suluhu au upatanishi baina ya pande mbili zinazokinzana. Kwa hivyo ikaonelea ni vizuri huduma hizi zikaongezwa kutoka 60,000 kuja 130,000. Na hili lilitokana na kwamba huko nyuma kwenye sheria zetu ndogo ilikuwa anachangia pande zote mbili, kwa maana ya mlalamikaji lakini vile vile na mlalamikiwa. Walikuwa wanachangia 60,000 mpaka 65 kwa upande mmoja, ambapo jumla ni 130,000. Kwa hiyo ilivyochakatwa ikaja hapa halmashauri ikaonelewa ni busara zikachangiwa na upande mmoja, kwa maana ya upande wa mlalamikaji, na gharama hizo zikaunganishwa na hatimaye kufikia 130,000. Lakini kwenye kikao cha leo cha baraza, wajumbe wameonyeshwa kujali hisia za wananchi, wakiamini kwamba wananchi wengi ambao wanadai haki zao ni wale wananchi wenye kipato cha chini, hasa wajane au waliodhulumiwa, wazee wenye umri mkubwa. Kwa gharama ya kumudu 130,000 kwa kwenda kutembelea eneo linalolalamikiwa itakuwa kubwa, na hivyo baraza limerejesha basi ile tozo irudi kuwa 60,000, na ndiyo ambayo imepitishwa na baraza la madiwani katika maboresho ya sheria ndogo zetu.